Tafakari kisa cha Ayubu, mtumishi wa Mungu aliye na imani. Alikuwa mtiifu, mcha Mungu siku za maisha yake. Alipojaribiwa na yule ibilisi, Ayubu alishinda akawa shujaa. Tuwe na imani kama Ayubu, tutashinda majaribu ya shetani. Tuwe na imani kama Ayubu, tutashinda majaribu ya shetani. Hebu tafakari kisa cha Ayubu, mtumishi wa Mungu aliye na imani. Alikuwa mtiifu, mcha Mungu siku za maisha yake. Alipojaribiwa na yule ibilisi, Ayubu alishinda akawa shujaa. Tuwe na imani kama Ayubu, tutashinda majaribu ya shetani. Tuwe na imani kama Ayubu, tutashinda majaribu ya shetani. Ayubu aliyumbishwa na shida, Ayubu na magonjwa yote alipitia. Hata mke wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Ayubu aliyumbishwa na shida, Ayubu na magonjwa yote alipitia. Hata mke wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Majirani pamoja na marafiki, jamaa zake walimtoroka Ayubu. Wakati wa shida watakutoroka, wakuache peke yako. Isipokuwa Mungu wetu mwenye upendo, yeye yu pamoja nawe siku zote. Jiwe la pembeni, mwamba imara, unapomtegemea utashinda. Jiwe la pembeni, mwamba imara, unapomtegemea utashinda. Majirani pamoja na marafiki, jamaa zake walimtoroka Ayubu. Wakati wa shida watakutoroka, wakuache peke yako. Isipokuwa Mungu wetu mwenye upendo, yeye yu pamoja nawe siku zote. Jiwe la pembeni, mwamba imara, unapomtegemea utashinda. Jiwe la pembeni, mwamba imara, unapomtegemea utashinda. Ayubu aliyumbishwa na shida, Ayubu na magonjwa yote alipitia. Hata mke wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Ayubu aliyumbishwa na shida, Ayubu na magonjwa yote alipitia. Hata mke Wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Ayubu aliyumbishwa na shida na magonjwa yote alipitia. Hata mke wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake? Ayubu aliyumbishwa na shida na magonjwa yote alipitia. Hata mke wake Ayubu alimwambia, toka na Mungu wako mara moja ufe. Ayubu alisimama imara kutetea imani yake hadi mwisho. Akamjibu mkewe, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Tukipokea mema toka kwa Mungu, kwa nini tukatae kupokea pia mabaya kutoka kwake?